Anganga.
Anga.
Upo Anganga?
Karibu sana.
Ah bwana, nilikuwa nakutafuta ndugu yangu.
Karibu.
Sikuoni.
Ehe.
Bwana. Bwana, kuna mchongo niliupata Anganga. Lakini unanisumbua kichwa kweli rafiki yangu.
Lete michongo.
Yaani huo mchongo ulinisumbua kichwa kweli kweli.
Lakini subiri. Wewe michongo yako haitoagi ya kipuuzi.
Ah, mimi ndio unavyonikera. Sasa nisubiri nini? Nisikilize sasa nikwambie.
Haya, nipe mchongo.
Yaani hiyo kuna jamaa alikuwa na kazi yake. Si unajua kazi zetu za matope matope hizi? Yule bwana ana kazi yake, alikuwa na milioni 1. Basi akaniita bwana, mimi nikamfanyia ile kazi. Sasa bila kutumia akili, hiyo kazi bila kutumia akili ningefeli. Unajua kama nimetumia akili nyingi hapo.
Eh.
Hiyo kazi nimetumia akili nyingi kishenzi.
Eh. Sasa wewe kaka. Yaani hapo mimi ndo unaponichanganya. Sasa wewe usipotumia akili yako, wewe unataka nikuazima akili zangu ndio utumie wewe ili ufanikiwe?
Sikiliza basi, vitu vingine vinakuwa vigumu, lazima usikilize mpaka mwisho.
Ngoja nikwambie, ndio maana nikakwambia wewe stori zako za kipuuzi.
Ah, wewe sio upuuzi, wewe sio upuuzi.
Sasa wewe usipotumia akili zako unategemea akili za kwangu mimi au nani atakayechota akili zake kule akakuletea wewe ili ufanikiwe?
Watu wote wana akili, lakini wengine wanajeshi, wengine makomando.
Vitu vingine vya kipuuzi bwana.
Kaka wewe sikiliza sasa.